Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Maliza mchezo tumefungwa goli 1-0, goli la kujifunga wenyewe. Lakini ukiangalia performance tuko juu, utulivu wa wachezaji wangu wa mbele ndio alitukosesha leo kupata ushindi. Walaona na TV zinazitangalia nani kajifunga mwenyewe ile goli. Anataka kusikiza wachezaji binafsi. Kwa hivyo pale ujuzi wa mchezaji binafsi, mimi kwa mwalimu siwezi kumwambia mimi nimkamate mguu hapa. Nitafanya tena concentration ya mapema, wajue umakini wa kufunga. Kwa sababu nimeshamaliza kazi, ukishafika pale mtu na goalkeeper anakosa. Huwezi kusema mimi mwalimu nitamfanya nini. Kwa hivyo ku maintain afanye nini mara ya pili basi. Ndio tatizo kubwa lilikuwa mechi ya leo. Basi nafasi nne clear, wachezaji wanafika na goalkeeper wanapita. Kwa hivyo umakini ndio tuliotukost. Kwa sababu nimegundua kwa sababu wanafika kwenye 18 mtu anakosa umakini. Ukiangalia kama msimu cha Bulgeta. Kwa hivyo naamini angepata nafasi ya michimcha kama zile, matokeo yangebadilika. Lakini kwa sababu unaangalia unacheza timu gani. Huwezi kuwa mechi kama Yanga ukatisha wachezaji walikuwa hafiki. Kwa hiyo technique lazima kwanza uwe na watu wanaweza kuwa maintain, baadaye unamtia mtu mwenye skills. Huwezi kumtia mtu mwenye skills wakati timu unacheza nayo hujajua anacheza mfumo gani. Kwa hiyo lazima ujue mfumo unacheza na kwa mfumo Hamisi anaweza kuingia kipindi cha pili akasaidia. Hapana, ukiangalia timu yangu mechi zangu mimi zote ball position ziko juu. Hamna utakuta mechi timu yangu ball position iko chini. Kila wakati performance ina call weakness utulivu wa kufunga magoli.
Tumeona mkimzonga mwamuzi mara kadhaa. Wewe unatazama performance ya mwamuzi
Ya performance ya waamuzi poa. Ukiangalia tumepata penalty clear, kaikati hata ile goal tulofungwa ule mpira kautoa wao mchezaji, lakini kaenda kuweka kona. Tukahukumu goli kwa mambo mengi alikuwa anatoa na mwenyewe mmeona. Faulu mtu aruka juu tunampa kwetu sisi. Lakini ndio timu kubwa hiyo. Kwa hivyo tunaenda hivyo timu kubwa kubwa.